Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
E bana, swala la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuingia mkataba na La Liga kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa uendeshaji linaendelea kutengeneza vichwa vya habari, na sasa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara anaingia naye kwenye headlines mara baada ya postage yake kwenye kurasa wa Instagram akiwataka wanasimba waachane kuwabeza Yanga na waendelee kufuatilia mambo yanayohusu klabu yao. Manara kwenye postage aliweza kusema akimtaja shaffihdauda baada ya mzozo mkubwa kuibuka baina yake yeye na Alikamwe, na kusema kwamba kipindi ambacho Simba inafanya mabadiliko, Shafi aliponda mabadiliko ya Simba, lakini watu wengi wakasema yeye ni Yanga, lakini sasa hivi akiponda mabadiliko ya Yanga watu wanasema amerudi Simba. Hiyo inaweza kuleta mkanganyiko, lakini akasema pia Alikamwe naye anatafuta kujulikana, ndiyo maana ameweza kulitetea swala hilo na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni postage ya Haji Manara, lakini mwisho wa siku akaweza kuwataka wanasimba wawache Yanga waweze kufanya utaratibu wao na mabadiliko yao na mifumo yao ambayo wanahisi ni sahihi kwa klabu yao, wala wasiwabeze na kuwatania na kuwakejeli kutokana na hichi ambacho wanakifanya, kwani wao ndo wameona ni njia sahihi kwa ajili ya kuiendesha klabu yake. Ilikuwa ni postage ya Haji Sunday Manara kwenye kurasa wa Instagram na akaweza kumaliza hivyo kuhusiana na swala hili. Swala la mabadiliko ambayo Yanga wanataka kuyafanya na mkataba ambao ulisainiwa siku ya jana tarehe 31 inaonekana kuweza kuchukua headlines na watu wengi wakitaka kuangalia ni jinsi gani ambavyo Yanga atanufaika kutokana na swala hili. Wengi wamekuwa wakiponda sana kiasi cha bilioni 2.7 ambacho GSM watailipa La Liga kutokana na kufacilitate mfumo huu wa mabadiliko, lakini wengi pia wakijiuliza ni jinsi gani ambavyo Yanga wataweza kunufaika na mabadiliko ambayo wameyapanga kuweza kuyafanya. Wakati wadau wakijiuliza ni vipi Yanga watafanikiwa katika mchakato wake na La Liga, mamlaka za La Liga huko nchini China zimeingia mkataba na La Liga wa kuendesha kiuchumi ligi ya soka pale nchini China. Mkataba huo umeingiwa ni wa miaka 15. Katika mkataba huo La Liga wana haki ya asilimia 49 na pia kuna kipengele cha kipekee kwa La Liga kutafuta wadhamini. Katika mkataba huo pia wa miaka 15, SuperSport wapo na Media Pro Agents wameingia katika mkataba huo. Kwa hiyo inawezekana watu wengi ambao wamesema kwamba Yanga au La Liga ni matapeli kutokana na mikataba ambayo iliwahi kuingia na TFF pamoja na mashirikisho mengine haijawahi kufanya kazi, wengi wakawa wanajihisi kwamba ni matapeli, lakini sasa tunaweza kushuhudia Jamhuri ya Watu wa China wakiingia mkataba na La Liga, mkataba mrefu kabisa wa takriban miaka 15 kwa ajili ya kuendesha ligi kuu pale nchini China. Moja ya malengo makubwa ni kuifanya ligi ya China kuwa bora kiuchumi na pia kuitangaza La Liga huko nchini China, ambapo EPL ndio ligi maarufu pale nchini China. Kwa hiyo baada ya kuingia mkataba huo na La Liga, sasa tuanza kushuhudia vilabu vya Real Madrid, Barcelona, Sevilla na vingine ambavyo vinapatikana kwenye La Liga vikitengeneza wafuasi wengi kunako nchi ya China. Wanajiuliza historia ya La Liga katika ufanyaji kazi na washirika. Jibu wanalo kwa sasa. Kama ligi nzima ya China wameiamini La Liga na washirika wake, Yanga ni nani apoteze hii nafasi? Ilikuwa ni moja kati ya comment ya wadau wakizungumzia suala ile ama mkataba huu wa Dar es Salaam Young Africans kuingia La Liga katika michakato ya kufanya mabadiliko ya uendeshaji. Lakini story hazijaishia hapo ama headlines hazijaishia hapo. Kuna tweet ya Maulid Kitenge ambaye yeye alisema kuanzia baada ya kupata taarifa za mkataba huo anaingia chimbo kuweza kufukua yafuatayo: historia ya ufanyaji kazi wa La Liga na mkataba alioingia nao na ushirika ambao La Liga wamewahi kufanya na mapendekezo ambayo wamewahi kuyatoa. Lakini pia kitu ambacho anaenda kuchimbua, mkataba wa TFF na La Liga uliishia wapi, nini tatizo na kwa nini walikwama? Je, chanzo cha kukwama ilikuwa ni TFF au La Liga? Hayo ni maoni ya Maulid Kitenge, na alisema ataingia chimbo kuweza kufukua ni kitu gani ambacho kilitokea baina ya mkataba wa TFF pamoja na La Liga. Lakini tukiachana pia na story hiyo ya Maulid Kitenge ambaye naye imetengeneza headlines, tunakutana pia na rais wa awamu ya nne, rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika Kutiliana saini huko kwa mkataba baina ya Dar es Salaam Young Africans na La Liga, na tukaweza kushuhudia mambo mengi yakitokea ikiwemo rais wa Sevilla akiweza kuunganishwa na kuzungumza moja kwa moja katika mkutano huo ambao ulifanyika katika hoteli ya Serena. Lakini wakati Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipopata nafasi ya kuzungumza, aliweza kuweka baadhi ya mambo hadharani na bila kuweka kificho. Sasa Mheshimiwa Rais aliweza kusema, Rais mstaafu amesema, Jakaya Kikwete alisema kuwa matamanio ya mabadiliko ndani ya Yanga, hii ni safari ya tatu, yani ni mara ya tatu kuweza kufanyika. Kikwete ameyasema hayo katika hafla ya kutiliana saini ya kuanza safari ya mabadiliko kati ya Yanga, GSM pamoja na La Liga ambayo imefanyika siku ya jana tarehe 31 mwezi Mei katika hoteli ya Serena na kurushwa moja kwa moja na kituo cha Azam TV, lakini pia kwenye channel mbalimbali za YouTube ikiwemo ya klabu ya soka ya Yanga. Kikwete amesema matamanio ya mabadiliko katika klabu ya Yanga katika mfumo wa uendeshaji ni muda mrefu. Tunakumbuka wakati wa katibu George Mpondela, yani Castro, alikuja na mapendekezo ya Yanga kampuni. Jaribio kubwa la pili ni wakati wa mwenyekiti Yusuf Manji alipokuja na dhana ya kukodisha. Katika majaribio makubwa, hili ni la tatu kwa kumbukumbu zangu, mengine yalikuwa ya katiba tu, alisema Kikwete. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla amesema kuwa baada ya kutiliana saini makubaliano ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye mabadiliko ambayo ni ndoto ya muda mrefu. Engineer Hersi Said, mwakilishi wa GSM, amesema kuwa mahitaji yao ni kuacha alama na thamani ya Yanga pale watakapoondoka ili iwe ni kumbukumbu kwa wanachama wajao kutokana na hichi ambacho wameweza kukifanya kama GSM, lakini pia viongozi walioko sasa wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni maazimio ambayo yameweza kufikiwa kwenye huo mkutano wa jana, lakini kama ulivyoweza kusikia kauli ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuweza kulizungumzia swala hili kwamba kuna mabadiliko matatu ambayo yamewahi kufanyika. Iliwahi kuja idea ya Yanga kampuni ikafeli chini ya aliyekuwa katibu mkuu alikuwa anajulikana kwa jina la Castro, lakini ikaja kipindi cha Yusuf Manji idea ya kuikodisha logo ya klabu ya Yanga kwa miaka 10, na idea ile nayo ilitokea ikafeli. Lakini sasa wanakuja GSM na viongozi wa Yanga pamoja na La Liga kuingia tena kwenye mkataba kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni mara ya tatu Yanga inataraji kufanya kuamend mabadiliko ya uendeshaji katika klabu yao. Sasa tuombee Mungu pengine iweze kufanikiwa kama jinsi ambavyo Simba wao wameonekana kuwa kwenye hatua za mwisho kabisa za kuweza kufanikiwa. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Simba mpaka hivi sasa bado haijakamilika kwenye kubadilisha mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji kwa ajili ya kumpa Mohamed Dewji Issa asilimia 49 za klabu yao. Kwa hiyo na Yanga, mchakato ambao pengine umeanza siku ya tarehe 31 Mei ni mchakato ambao utakuwa ni wa muda mrefu sana, zaidi ya miaka mitatu, kwa ajili ya kuona sasa Yanga ikitoka mikononi mwa wanachama kwa asilimia 100 na kufuata mfumo huu ambao wataona ni sahihi na watashauriwa na La Liga pamoja na klabu ya soka ya Sevilla ambao wao ndio wanaonekana kujitolea zaidi katika kuweka mambo yote sawa ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo na tunaweza kushuhudia mabadiliko yakianza hivyo, lakini kama inavyofahamika ni miaka mitatu kama ilivyoelezwa na zile installment ambazo Yanga wanatakiwa kuzilipa katika La Liga kama jinsi ambavyo tuliweza kuanalyze kwenye baadhi ya makala zilizopita, na nafikiri utakuwa uliweza kufuatilia kuangalia kile kiasi cha bilioni 2.7 zitalipwa kuanzia mwaka huu 2020 mpaka mwaka 2023. Kwa hiyo baada ya hapo ndio pengine mfumo rasmi sasa wa mabadiliko ndani ya Yanga utakuwepo, lakini tunaamini katika kipindi hichi cha miaka mitatu Yanga itaondokana na changamoto zile ambazo zilikuwa zinaikwamisha takriban misimu miwili iliyopita, changamoto zile za kushindwa kulipa mishahara, changamoto za kufanya usajili ambao sio mzuri, changamoto za kuweka kambi na vitu vingine kama hivyo, hata kupata kiwanja cha mazoezi na kuepusha gharama hizi za kukodi na vitu vingine kama hivyo vitakuwa vinaanza kupungua kutokana na mfumo huu wa mabadiliko kuweza kufanyiwa amendment na tunaweza kuona jinsi gani ambavyo Yanga wanaweza kupiga hatua katika hilo. Kwa hiyo hii ndo taarifa jinsi ambavyo ilivyo. Nimekusogezea comment ya Haji Sunday Manara kuhusiana na mfumo wa mabadiliko ndani ya Yanga, akiwataka watu wasiwabeze Yanga, wana Simba I mean, wasiwabeze Yanga kutokana na mfumo wao. Lakini pia nikakusogezea tweet ya Maulid Kitenge kuhusiana na kile ambacho aliweza kukisema kwamba anaweza kutafuta kile ambacho kilifanya La Liga na TFF waweze kukwama, na yeye ataenda kutafuta na atakuja na mrejesho kwa nini La Liga na TFF mkataba wao ulishindwa kufanya kazi. Lakini mwisho nikakusogezea kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete juu ya mabadiliko ya Yanga. Hem, nipe comments, wewe unasemaje kuhusu mabadiliko haya ya Yanga?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.